Katoka Morogoro kuja kukiangalia mchezo dhidi ya Ihefu.
Kweli.
Kwanza Manyoya, mambo vipi?
Mambo poa kama kawaida.
Tony Simba, mambo?
Fresh nakwaje? Uko poa.
Naona umekuja na mchele wako kutoka umetoka wapi huu?
Huyu kutoka Mbeya huyu.
Mbarali.
Mimi nikajua umetoka Morogoro.
Mbarali.
Huyu mimi naishi Morogoro, ila mchele nimefuata Mbeya.
We.
Kule Mbarali.
Umevuta wapi?
Mbeya.
Mimi nikajua labda umetoka nao Morogoro sababu kuna mchele.
Nimefuata Mbeya au mchele kuja kwa hiyo nao mwingi au tunachambua yani kwa ajili ya shughuli maalum ya Jumapili.
Kule iliko baki pointi 3 za Yanga.
Jumapili unajua tuna shughuli Jumapili. Kwa hiyo mchele mwingi sana tumenunua. Tumechambue leo. Mchele tunachambua leo na wale wana Mbarali tunachambua mchele.
Kwa hiyo nyinyi leo mnafanya kama warm up leo, kama mazoezi au leo kama nini? Maana tunazungumzia mechi ya leo lakini nyinyi mnasema mna tarehe 5.
Si mpira tulikuwa naye kule kwa Warabu kule. Kwa hiyo leo tumekuja kama na shughuli yetu maalumu, yani hatuna ile kusema kwamba tuna mechi. Tumekuja kwa ajili ya shughuli maalumu kwa sababu ya siku ya Jumapili tuna mchele wetu ndio kama huu. Tumetoka naye Mbarali kule alipobakisha ndugu yetu pointi zake 3 muhimu ambazo zilibaki kule, basi tumeenda kuzichukua tuje tuzipike.
Leo mashabiki wengi wa Simba Sports Club wao wanasema kwamba Robertinho piga kwanza, hata Ahmed Ally mwenyewe alishakiri kwamba mnacheza pira kokoto, nyinyi pira sio zambalaketo, sio pira sasa hivi mmeachana nalo, mpo kwenye pira kokoto. Mashabiki wa Simba mnalizikwa na hilo?
Sisi hatuna wazo hilo wa kusema tunapira kokoto. Pira kokoto ilikuwa ni mwanzo mwanzo. Sasa hivi tunapoenda kama alikuja Wenger hapa kuiangalia timu yetu ya Simba. Kwa hiyo hajaja
Eti nyinyi mmebebwa zile klabu 8 bora ambazo wanazungumzia nyinyi hammo, sema mmewekwa tu.
una uhakika ina maana kama ni watu wamewekwa na wenyewe nao wangewekwa.
Watu wanasema.
Hawa wanaosema na wenyewe nao wangeambiwa waje wakae ili Arsene Wenger aje waangalie hapa.
Waliandika barua, wameandika hadi barua maombi wameomba, lakini wameambia hapana, hii michuano ni ya timu 8 tu.
Wangeandika tu barua.
Timu 8 ni timu kubwa za Afrika zinazotakiwa, si kama Simba na wengine wengine, umeona. Sasa naambia hao Yanga wasiwe na chuki binafsi, umeona. Labda watulie. Mwakani tunaweza wakaonewa huruma na wakapachikwa. Umeona.
Chapata nafasi moja hii imeshapatikana kwa kwenda makundi. Wafanye vizuri wafike kwenye ile robo aliyokuwa anafika Simba na wenyewe waje waalikwe kwenye huu mwaliko mpaka Arsene Wenger anafika hapa, sio timu ndogo ambayo tuna sisi. Ndio maana tunakwambia leo tunakuja hapa kama kupeta tu mchele, hatujaje kucheza sisi. Tumekuja kupeta mchele ili Jumapili tumalize shughuli yetu hapa.
Kwa hiyo leo
Tumekuja kupeta mchele.
Leo mapema.
Si unauona huu mapema tu, si huu hapa.
Sasa timu gani naongelea Ihefu? Yaani Simba naongelea na Ihefu.
Si umetoka Mbarali huu. Sasa timu leo kuja imetoka wapi?
Ihefu hawana maneno kama wengine. Simba tumekuja kwa ajili ya watu wenye maneno, umeona? Hao wenzetu si wana maneno, wao wana timu, si wana si yao, sijui wana si Bakome si nini.
unawafahamu yao yao Pacome.
Sasa yao eti yule ndio mchezaji eti si Bakome, si nani yule, si kaka Bleach, si nani yule. Ndio Pacome. Sasa yule ndio mchezaji wao ambao wanamtegemea. Mimi nikamwambia tafadhali jamani, naambieni pole pole pole. Umeona? Jumapili sio mbali, Mwenyezi Mungu atuweke tu na afya njema tu hii hapa. Kama wao kweli wana timu, kama wewe wana timu, kutana Jumapili hapo. Wataondoka kabisa mikono imeshika kichwani.
Jana mashabiki wa Yanga walikuwa wanasema kwamba zile goli ambazo walikuwa wanazipiga piga hapa katikati ni wanawatumia nyinyi salamu kwamba mkae mkijua kwamba kuna kitu kinakuja, kwamba timu yao imeshaimarika, kwamba wapo vizuri kuwabanyanga siku ya tarehe 5.
Walianza na goli ngapi?
5 5
Wakaja goli ngapi?
Yakaja
Wakaja.
1 wakafunga.
Tusikie hapo kwenye moja.
Basi bora upepo umekata.
Tushuke kwenye moja kwanza.
Yaani wale kwa kutumia nguvu nyingi kuonyesha watu kwamba wana timu, umeona?
Lakini si moja akaja tatu wakafungwa, akaja tatu akaja tena jana mbili.
Jana mbili. Sasa magoli yao umeonaje? Kipa alidaka mwenyewe si kipa, si alikuwa beki, wamemvalisha kifaa kipa alidaka ili mradi tu washinde wapate nguvu mashabiki ili waje kuwashangilia Jumapili. Maana mechi jana asingeshinda, mashabiki wasingekuja hata mmoja. Kwa hiyo wamefanya mchongo wote ili mradi washinde. Kipa alidaka si namba 8, si namba 10. Umeona? Umewahi kumuona alidaka yule kipa?
Kipa gani yule au ule Benedict ule wa Singida?
Kadaka mechi gani wewe?
Benedict kipa namba 1 wa Singida.
Magoli
Una uhakika?
nifanye mazoezi, magoli nafungwa.
Ngoja kwanza. Una uhakika kwamba ni kipa namba 1?
Namba 1 sio namba 2, kitu kama hiko.
Namba 3 au
Au usiende kwenye sijui. Sema yule ni kipa namba 3 ndio alikuja kucheza.
Aule.
Kakolanya ndio namba 1.
mwisho wa siku mimi naambiaje? Nasikia sasa.
Umemwona Kakolanya kutoka Simba? Ndio kaenda pale kudakia ile Singida. Singida mimi ni nyumbani kabisa. Lakini alodaka pale jana ni wa namba 3. Sawa sana mfuko, unajua kuna mfuko wa pesa. Hii si hela. Umetoa mfuko huu wa kulia unaweka hapa ili kumtisha mwenzio anaokuja huko, wakati wewe tayari Mbarali acha kugaragaza huko. Unaona, twende kwenye ule uhalisia, Mbarali acha kugaragaza. Wewe unakuja kumtisha Simba kwa njia gani? Na kwa mpira gani? Ambao unasema Simba hapo unaweza kumfunga. Tulienda Tanga.
Kutafuta ile ngao ya jamii ambaye ndio mwanzo wa ligi, ndio watu wanafungua tunaanza pale. Tulimfanya nini? Alikuja na nguvu zote kama za koka. Wii, mwisho wa siku zinaisha.
Wanasema si penalti zenyewe kipa alitokea.
Hata kama ni penalti, mbona si kadaka? Kwa nini ategee, kwa nini sidake?
Mbale
Si wewe mnamita mdaka mishale. Mbona mishale tujaiona huu upepo aliodaka? Uko wapi upepo aliodaka?
mwisho wa siku popo.
Ameshindwa na mdogo wangu hapo kadaka zote.
Mwisho wa siku mimi naambiaje? Mashabiki wote wa Simba naongea, si Simba inacheza mpira mbaya, si kocha hafai, si mimi naambia watulie.
Watulie.
Kocha bonge la kocha tumepata, tunashukuru Mungu, umeona? Na mpira unajua mwalimu anacheza plan ya mechi baada ya plan ya mechi nyingine, umeona?
Mpaka sasa kocha hajafungwa.
Sababu mwalimu kama yule, umeona? Kwanza hajafungwa, umeona? Alafu si mpira ati biliani si nini, wewe mpira na wakati. Sasa hivi watu wanataka matokeo babu. Mtu anacheza mpira kokoto, si mpira gani, si mawe, si mpira wapi, mtu mradi matokeo yapatikane. Sawa? Kwa hiyo tunachofanya sisi, mimi siongee uwanjani kwenda kuangalia mpira biliani, mimi nataka kupata matokeo. Umeona? Matokeo ndio yatupo sisi pointi 3. Umeona? Unaposema unacheza biliani, haya unacheza biliani afu umefungwa. Wote mwana Simba atafurahi mtu wote. Haya tufanye yule Robertinho anacheza biliani kweli kweli unavyojua, afu mechi 2 kafungwa au 3 kafungwa. Kuna mtu atamuelewa?
Hawezi kumuelewa.
Cha muhimu matokeo, tupate matokeo, tuchukue ubingwa, tufanye tufikie malengo yetu kwa ubingwa. Hayo ndio mipango aliyopewa mwalimu. Umeona? Hayo mambo mengine mtu usikaa si unaongea sio mwalimu mpira mbaya, mwalimu aondoke. Haya mwalimu tumwambie mwalimu aondoke, mlete mwalimu wako, unaweza ukamleta? Hamna.
Mgunda anasema.
Hamna. Wale pale kuna viongozi wamesoma, pale kuna viongozi wana elimu yao, wamechaguliwa viongozi pale sio bure. Kwa nini sijachaguliwa mimi au wewe au nani? Umeona? Kwa nini wamechaguliwa wale? Yaani wale ni viongozi wana elimu zao. Kwa hiyo wanapomleta kocha, wao wanajua huyu kocha gani, huyu anafaa, huyu hafai. Umeona? Wanapoleta mchezaji, wanajua mchezaji anafaa, huyu hafai. Umeona? Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kwenda kuwapa support wachezaji uwanjani, kuwashangilia, kwa tuwape hamasa wachezaji wetu. Matokeo yanayotokea ni mpira. Jamani, basi timu kubwa zinafungwa duniani, kwani hawaoni au Simba tu? Kwanza Simba haijafungwa mtu anaongea, au mimi simu enda kuja kumtia mtu makofi siku.
Kuna yule mzee anatembea na bakora, umemuona?
Yule mimi yule nikimuona yule mjomba mimi kuna 10,000 yake nampa.
Mwa Kitalima.
Yaani kanifresha sana siku moja.
Kuna shabiki mmoja wa Simba anaitwa Mchome, unampata huyo?
Ah, yule sio mshabiki wa Simba. Sio mshabiki wa Simba yule.
Lakini mwenyewe anavaa jezi ya Simba, akwambia yeye mwana Simba na hapangiwi cha kuongea.
Sasa wale umeona, wale sasa ndio mashabiki wa Yanga mimi na nini najua, umeona? Sasa wale nia yao kwamba Robertinho aondoke, ataondokaje? Lazima alete propaganda kama zile kuvaa jezi za Simba na kuongea kwa uchungu kwamba kocha hafai hizi na nini ili aondoke. Bila Robertinho kuondoka hii Tanzania, Yanga atapata shida sana. Kwa hiyo natumia mbinu mbadala ili Robertinho aondoke, wao watawale kama zamani. Ndio kitu wanachotumia Yanga. Lakini ukweli kwamba hamna mshabiki wa Simba, sidhani kama kuna mshabiki wa Simba mwenye akili timamu akamwambia Robertinho hafai. Halo, mimi nitakuwa namshangaa sana.
Wape neno moja mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanakuja kutazama mechi hii ya leo na ambao watakuja siku ya Jumapili tarehe 5 kuangalia mtani wa jadi hapa Benjamin Mkapa.
Mimi hapa neno moja tu kwamba leo waje waangalie mpira mzuri, tunawafunga magoli mengi efu, tunamaliza shughuli yetu hapa ya kuchambua mchele. Jumapili ndio kuna shughuli yetu kubwa sasa. Umeona? Kama sisi Morogoro tumeandaa kama kosta 10 zinakuja hapa kwa Mkapa. Umeona? Jumamosi hiyo, Jumapili hiyo, sawa? Kwa hiyo waje Jumapili tuwaonyeshe kwamba sisi ni yetu, sio hatuwakamia, tunakuja kuwaonyesha kwamba sisi level nyingine na nyinyi, acheni mdomo mdomo, basi ndio lengo letu.
Neno moja la mwisho kwa kutoka kwa Manyoya hapa, tunapeta mchele kama hivi, lakini nawaambie hivi, waje hapa kwa Mkapa hapa, waje waangalie boli linatembea. Kwa sasa hivi mpira tunasema unatembea kwa sababu Simba anajua kupiga mpira. Simba alipiga mpira mpaka Arsene Wenger akapiga makofi. Kwa waje siku ya Jumapili kwa wingi, wajaze uwanja huu. Na wanaojaza wengi najua ni watu wa Simba. Hao watu wa Yanga siku zote wanaogopa. Wengi wanaangalia tuko na Azam huko, kwenye ma TV huko. Lakini sisi ambaye wakereketo ambaye tunakuja mpaka sasa unaona tumeacha kazi zetu. Ukatoka Morogoro nimeenda kumpokea Ubungu nani Mbezi pale. Nikamleta Tabata na kokaa, ndio maisha yameendelea, ndio tunakuja kuangalia mpira. Tumeacha kazi zetu. Jumapili nataka tujumuike wana Simba wote. Wana Simba.